Usiku. Naye alikuwa ana yake ananuia, japo mimi au sisi ambao tunaongoza dua huwa tunajua siri za watu wengi wanaokuja hapa kwenye dua. Wengine huwa wanatuambia, shekhe, mimi nakuja kwenye dua kwa sababu nina shida kadha kadha wa kadha, lakini hatuwezi kusema matatizo ya watu, shida za watu, kwa sababu inatakiwa iwe siri ya mtu na wewe ambaye amekuja kukueleza. Tungekuwa tunatoa siri, basi tungekuwa tunatoa sana siri za watu, kwa sababu kila mmoja alokuja hapa karibia robo tatu tunajua kilichowaweka hapa. Kila mmoja hapa sisi tunajua huyu kaka hapa ana tatizo la kutafuta pesa, huyu kaka hapa anachezewa na wanga usiku, huyu kilichomleta hapa anahitaji mume, huyu amekuja hapa kwa sababu watoto wake hawamsikii, wanamtukana, wanamdhihaki. Kwa hiyo tunajua siri za watu, ila hatuwezi kusema mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujibia dua yetu, mtu akajibiwa akafungukiwa, na ye mwenyewe atake aseme kwamba nifikishie kwa watu kwamba nashukuru mimi jambo langu limefanikiwa. Kwa hiyo katika hilo mwenzetu dada yetu huwa anakaaga hapa, alikuwa na shida yake ya ndoa, alikuwa anamuomba Mungu, anamlilia Mungu na yeye ampe mume. Walilahi alhamdu, ndani ya wiki zake 6 Mwenyezi Mungu amemjalia akapata wachumba wawili. Katika hao wawili tukafanya dua ya Mwenyezi Mungu amchagulie mmoja aliyokuwa mwema atakayemfaa. Allah akamchuja asiyokuwa mwema, akaleta sababu akakimbia, aliyokuwa mwema akabakia. Na Ijumanne iliyopita ya wiki iliyopita alifunga ndoa baada ya salati al-magharibi. Ndugu zangu, dua kama hizi tunazozifanya hapa kituoni kwetu Bidabida Dua Center kila siku ya Alhamisi sio dua za kudharau, kwa sababu mfumo wa dua yetu unavyoendeshwa kila siku ya Alhamisi ni mfumo wa nyiradi, ni mfumo wa adhkari. Muda mwingi hapa tunakithirisha kuleta adhkari na kuleta istighfari. Kwa nini miili yetu inafungwa au kwa nini majambo yetu yanaharibika kutokana na shari hizi tunazozizungumzia hapa? Cha kwanza tunapaswa tutambue kwamba uchawi upo. Katika imani ya Kiislamu lazima tutambue na tuwe na yakini kuwa sihiri ipo na imezungumziwa katika Qur'ani, na hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alijaribiwa kwa kuchezewa katika shari ya sihiri. Lakini katika kuthibitisha hilo, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anakuja kumuelezea ama kumuhadisia kisa kinachohusiana na ilmu hii ya sihiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Surati al-Baqara aya ya 102 pale aliposema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakain bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Aya hii Mwenyezi Mungu anaelezea namna gani ilmu ya sihiri ilivyofundishwa, namna gani watu walivyojifundisha uchawi, na namna gani watu walivyoanza kutestiana kwa kurogana. Ukiifuatilia aya hii, testi ya kwanza ya wachawi baada ya kusoma elimu ya uchawi, wakaujua uchawi, wakaanza kufanya testi kama ilivyokuwa kawaida. Mtu yoyote anapofanya jambo katika kujifundisha au kuliendea, ili ajitambue kuwa anajua ama ajui, au aweze kutambua kuwa jambo hili linawezekana au haliwezekani, kuna kitu wanaita kufanya testi, kufanya majaribio. Kwa hiyo walivyomaliza kujifundisha elimu hiyo, cha kwanza katika kujaribu Mtihani wa kwanza wa uchawi ulikuwa ni kwenda kufarakanisha baina ya mume na mke. Testi ya kwanza ya uchawi ilikuwa ni kwenda kufarakanisha ndoa, na ndiyo maana leo hii unaona uchawi mwingi umekithiri katika kusalitisha, katika kufarakanisha ndoa. Uchawi mwingi umejikita katika kuharibu majumba ya watu. Uchawi umejikita katika kufarakanisha baina ya mume na mke, katika kufarakanisha mapenzi ya watu wawili wanaopendana. Kwa hiyo uchawi upo na uchawi unafanya kazi na uchawi unawaathiri watu. Lakini sisi Waislamu tumepewa njia, tumepewa mafundisho. Pindi tunapokutwa na mtihani huu wa shari za sihiri, nini tufanye? Twende tukavunje nazi njia panda? Twende tukavae mailizi? Twende tukafanye nini? Uislamu umetufundisha tunapokutwa na uchawi huu na una maradhi haya ya sihiri, tunatakiwa turejee kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa maana kuna dua mbalimbali ambazo mtu ambaye amesharogwa anaweza akajitibia maradhi hayo alorogwa kwa kupitia dua hizo. Lakini moja ya dua kubwa ya kutibia uchawi, ndugu zangu, silaha kubwa ya kutibia uchawi ni Ayatul Kursi. Hii Ayatul Kursi, ndugu zangu, ina nguvu kubwa sana ya kubatilisha sihiri. Lakini pia hizi sura ambazo ni nyepesi na wengi tumezizoea kuzisoma, Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas, hizi ni sura ambazo zina nguvu kubwa katika kubatilisha sihiri, kupambana na shari za uchawi. Lakini pia dua kama hizi ambazo tumefundishwa, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, au bismillahi alladhi la yadhurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Hizi ni dua ambazo Muislamu au mwanadamu unatakiwa uishi nazo katika kupambana na hizi shari za sihiri za uchawi, kitu ambacho Waislamu wengi au watu wengi tumeacha kuishi katika mfumo huo, na tunafungua mlango kwa mashetani, tunafungua mlango kwa wanga, na tunaupa nguvu uchawi uweze kutuchezea na uweze kutudhuru. Kwa hiyo madhara yapo mengi yanayotokana na sihiri, yanayotokana na mashetani, lakini tukikaa chini tukamrejea Mwenyezi Mungu, tukafanya vikao kama hivi vya dua, basi tuna uwezo wa kujitibia kwa wale ambao wameshaathirika, na tuna uwezo wa kujiwekea kinga pale ambapo tutakuwa bado hatujakutana na shari za mashetani. Ndugu zangu, dua kama hizi tunazozifanya hapa kituoni kwetu Bidabida Dua Center kila siku ya Alhamisi sio dua za kudharau, kwa sababu mfumo wa dua yetu unavyoendeshwa kila siku ya Alhamisi ni mfumo wa nyiradi, ni mfumo wa adhkari. Muda mwingi hapa tunakithirisha kuleta adhkari na kuleta istighfari, sawa, na kuleta nyiradi mbalimbali. Hivyo vyote ukiviangalia ndio vitu ambavyo vinatofautiana au vinateza nguvu zote za kishetani na nguvu zote za kiza. Kwa hiyo unapodumu katika adhkari, unapodumu katika Qur'ani, wewe shetani anakuwa hana uwezo wa kukuchezea. Na kitu kimoja ambacho naweza leo nikatoa faida kwenu ndugu zangu, hii ni zana ambayo tunatakiwa wote tukaishi nayo. Jitahidini sana, tujitahidini sana kuwa na uzu. Katika vitu ambavyo mwanadamu akiwa navyo katika mwili wake, muda mwingi akichunga uzu wake, akawa ana uzu, basi shetani au michezo ya ajabu ajabu si rahisi kumvaa wala kumwingia na kuweza kumzuru. Uzu, kitu ambacho tunaweza tukakipuuza tukakidharau. Kwa hiyo tuchungeni sana uzu, tuhakikishe muda mwingi tunakaa na uzu. Ni moja katika silaha za kujilinda dhidi ya uchawi, dhidi ya mashetani. Lakini kwa wanawake, kitu kikubwa ambacho mnatakiwa mjikinge nacho ili mashetani yasiweze kuwavaa ni kujistiri maumbile yenu.
Mwanamke silaha kubwa ya kuweza kumkimbiza shetani namba moja ni stara. Mwanamke ukijiacha maungo yako wazi, ukitembea kichwa wazi, ukitembea viungo vyako vile muhimu viko wazi, unavaa nguo za ajabu ajabu, wewe unakuwa umemkaribisha kwa ukaribu zaidi shetani aweze kukuvaa. Katika sababu nyingi, katika njia nyingi ambazo shetani anatumia kumuingia mwanadamu, wallahi wanazo wanawake. Njia nyingi ambazo shetani anazitumia kumvaa mwanadamu wanazo wanawake. Wanawake ndo wana sababu nyingi, wana njia nyingi za kumfanya shetani aingie katika viwiliwili vyao. Lakini cha ajabu wanawake hao, hizo njia nyingi walizokuwa nazo ndio wanaongoza kuziacha wazi au kutokuzizingatia kiasi kwamba shetani anawaingia. Na ukifanya utafiti utagundua baina ya wanamume na wanawake, wengi wanaosumbuliwa na shari ya shetani majini ni wanawake kuliko wanamume. Wanawake ndio wanaotembea kichwa wazi, na mwanamke akitembea kichwa wazi, shetani anapata njia ya kumwingia, tofauti na mwanamume. Mwanamume akitembea kichwa wazi, sio njia, sio sababu ya kichwa cha mwanamume kuwa wazi shetani kuingia. Lakini mwanamke kichwa chake kikiwa wazi, nywele zake zikiwa zinaonekana, ni mlango wa shetani kuingia katika kiwiliwili chake na kuweka makazi. Lakini mwanamke maumbile yake yanatakiwa muda mwingi yawe katika mavazi ya stara. Mwanamke akivaa kimini, mwanamke akivaa suruali, mwanamke akitembea kifua kiko wazi, mwanamke akitembea kitovu kinaonekana, mwanamke akitembea kiuno kinaonekana, mapaja yanaonekana, ni moja katika njia ya shetani kumvaa na kukaa katika kiwiliwili chake kuweka makazi. Zipo nyingi, lakini leo tutosheke na hizo. Na shetani anapoingia katika kiwiliwili cha mwanadamu, tukumbuke huyu anakuwa tayari ni jini au ni kiumbe asi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mashetani wameumbiwa makazi yao na maisha yao na mahala pao pa kuishi. Hawakuumbiwa waishi katika viwiliwili vya wanadamu. Na sisi wanadamu tumewekewa maeneo yetu ya makazi na ndipo tunapotakiwa tuishi. Kwa hiyo ukimwona mtu kakumbwa na shetani, ana jini katika mwili wake, hakuna zile kauli za kuwa mimi nina jini mzuri, mimi nina jini mwema. Hizo ni kauli batili, ni kauli za uongo. Hakuna jini mwema, jini Muislamu aende akakae akaishi katika kiwiliwili cha mwanadamu, kwa sababu sipo ambapo Mwenyezi Mungu amemuumbia akafanye maisha yake. Kwa hiyo huyu anakuwa ni jini asi, jini ambaye sio asi, jini ambaye anamtii Mwenyezi Mungu, hana muda wala hawezi kuingia katika kiwiliwili cha mwanadamu na kwenda kuishi katika kiwiliwili cha mwanadamu. Majini wana mbinu nyingi za kumlaghai mwanadamu, kumpotosha mwanadamu. Ndio pale jini anamuingia mwanadamu, kisha anajifanya kuwa yeye ni jini mwema. Ikiwa ni mwanamke, atakapokaa kichwa wazi, jini yule anamletea madhara ya mateso, aidha kuumwa kwa kichwa au kuumwa miguu au kuumwa tumbo na maradhi mengine tofauti tofauti. Ukiuliza kwamba mimi jini yangu ananitesa kwa sababu nimeacha nywele wazi. Au mwingine akienda kunywa pombe, akifanya zina au uchafu, jini wake yule anamtesa. Na mtu anakwambia mimi nikinywa pombe tu, mimi nikizini tu, basi jini yangu atanitesa, nitaanza kuumwa, nitavimba miguu. Huyo jini mtu anakwambia mimi nina jini mwema, ananiongoza katika mambo yalikuwa ya kheri. Huo ni uongo na huo ni mchezo mchafu wa majini wanaotumia katika kuwapotosha wanadamu. Kivipi? Nisikilize pointi yangu. Swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu, swala la mwanamke kujistiri, kujitandia, swala la mwanadamu kuacha kunywa pombe, swala la mwanadamu kuacha zina, hizi ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Mwenyezi Mungu ndo ametukataza tusizini, Mwenyezi Mungu ndo ametukataza tusinywe pombe, Mwenyezi Mungu ndo amewakataza wanawake wasitembee vichwa wazi. Hizi ni amri za Mwenyezi Mungu.
Na katika kulinganiwa, kukumbushwa, kuongozwa katika njia ya kheri, Mwenyezi Mungu amejalia wanadamu wanaongozana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana mitume wote walokuja kuwalingania wanadamu walikuwa ni katika binadamu. Hakuna mtume alokuja kuwalingania wanadamu akawa yeye ni jini. Yupo? Hakuna. Kwa sababu kazi ya kulinganiana baina ya wanadamu na wanadamu ni kazi yao wenyewe, sio kazi ya jini kuja kumlingania mwanadamu katika mambo ya kheri, sio kazi yake. Tumeelewana? Sio kazi yake. Sasa unapoona jini wako we kaja anakuamrisha uswali, anakuamrisha usinywe pombe, anakuamrisha usizini, jua jini huyo anakupotosha. Jini huyo anakuongoza ufanye ibada si kwa ajili ya Allah, bali ufanye ibada kwa ajili ya kumtii nani? Jini. Kwa sababu wewe utaacha kutembea kichwa wazi, kama ni mwanamke utaacha kutembea kichwa wazi kwa sababu ya hofu ya kuogopa yale mateso na maradhi anayokupatia nani? Jini wako. Utaacha kunywa pombe kwa sababu ukinywa pombe jini wako anafanya nini? Anakutesa. Utaacha zina kwa sababu ukifanya zina jini wako anakufanya nini? Anakutesa. Kwa hiyo wewe unakuwa hauachi zina kwa sababu ya kuiogopa amri ya Allah tabaraka wa taala. Wewe unakuwa hauachi pombe kwa sababu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo ibada yako unayoifanya inakuwa ni ibada ya kumwabudu au ya kumhofia kiumbe mwenzako ambaye sio Allah tabaraka wa taala. Ibada yako utaifanya, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa huna fungu lolote ulilolipata. Tumeelewana? Kwa hiyo hizo ni njia za majini katika kuwapotosha watu. Hakuna jini mwema ambaye anamkaa mwanadamu. Jini mwema anaishi katika maisha yake aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Anamtii Mwenyezi Mungu katika utiifu aloelekezwa na Mola wake, wala hamtii Mwenyezi Mungu kwa kuja kuwasumbua wanadamu. Lakini pia hawa hao majini sasa ambao ndio mabaya, ambao ndio mashetani, ndio wanaongoza katika kututesa na kutufanyia hila na vituko mbalimbali, nao pia wapo wanatusumbua. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuyazungumza hayo, kueleza hayo machache kuhusiana na majini, kuhusiana na elimu hiyo ya uchawi, na saha zangu, turejeeni katika dua hizi, tukaeni chini tufate maelekezo ya Mwenyezi Mungu ili kuweza kupambana na vitimbwi vya watu wenye hila au viumbe vyenye hila. Kwa kupitia dua hizi tunazozifanya, basi Mwenyezi Mungu atatuongoza na atatufungulia majambo yetu. Lakini baada ya kusema hayo, nitoe taarifa. Kuna mwenzetu huwa tunashirikiana naye dua kila siku, naye alikuwa ana yake ananuia, japo mimi au sisi ambao tunaongoza dua huwa tunajua siri za watu wengi wanaokuja hapa kwenye dua. Wengine huwa wanatuambia, shekhe, mimi nakuja kwenye dua kwa sababu nina shida kadha kadha wa kadha, lakini hatuwezi kusema matatizo ya watu, shida za watu, kwa sababu inatakiwa iwe siri ya mtu na wewe ambaye amekuja kukueleza. Tungekuwa tunatoa siri, basi tungekuwa tunatoa sana siri za watu, kwa sababu kila mmoja alokuja hapa karibia robo tatu tunajua kilichowaweka hapa. Kila mmoja hapa sisi tunajua huyu kaka hapa ana tatizo la kutafuta pesa, huyu kaka hapa anachezewa na wanga usiku, huyu kilichomleta hapa anahitaji mume, huyu amekuja hapa kwa sababu watoto wake hawamsikii, wanamtukana, wanamdhihaki. Kwa hiyo tunajua siri za watu, ila hatuwezi kusema mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujibia dua yetu, mtu akajibiwa akafungukiwa, na ye mwenyewe atake aseme kwamba nifikishie kwa watu kwamba nashukuru mimi jambo langu limefanikiwa. Kwa hiyo katika hilo mwenzetu dada yetu huwa anakaaga hapa, alikuwa na shida yake ya ndoa, alikuwa anamuomba Mungu, anamlilia Mungu na yeye ampe mume. Walilahi alhamdu, ndani ya wiki zake 6 Mwenyezi Mungu amemjalia akapata wachumba wawili. Katika hao wawili tukafanya dua ya Mwenyezi Mungu amchagulie mmoja aliyokuwa mwema atakayemfaa. Allah akamchuja asiyokuwa mwema, akaleta sababu akakimbia, aliyokuwa mwema akabakia. Na Ijumanne iliyopita ya wiki iliyopita Alifunga ndoa baada ya salati al-maghrib. Kwa hiyo alifunga ndoa, sasa hivi ni mke wa mtu, yupo katika ndoa. Lakini kikubwa nilichomnasihi, aliniambia amemuomba ruksa mume wake awe anaendelea kuja katika dua kila Alhamis, lakini mume wake amemzuia. Nikamwambia, yeye akaniambia, shekhe, ikiwa mimi hiyo dua ndo imenisababisha mimi huyu mwanamume anioe nikae katika ndoa, leo inakuwaje mimi niache kuidharau hiyo dua, niache kuja? Nikamwambia hapana, sisi Uislamu una mafundisho. Mwanamke ukishaolewa, mwanamume ndiye anayekuwa msimamizi wako. Ruksa inatoka kwa nani? Kwa mumeo. Mumeo akikuruhusu njoo, asipokuruhusu mtii mume wako. Ndiyo kuiheshimu ndoa yako, na ndiyo kuleta baraka katika ndoa yako, na ndiyo kufungukiwa katika majambo yako. Ukimtii mume wako ndiyo kufungukiwa katika majambo yako. Kwa hiyo tumempa ruksa hiyo, lakini ameomba tuendelee kuwa tunamwombea dua, tuwe tunamtilia nia Mwenyezi Mungu ambarikie ndoa yake. Kikubwa anachokihitajia sasa hivi anaomba uzazi, kwamba tumtilie nia, tumuombee Mwenyezi Mungu katika ndoa yake. Ndoa amempa, ampe na kizazi. Na insha Allah kwa dua hizi tunazosoma hapa, Mwenyezi Mungu atampa uzazi katika ndoa yake, na Mwenyezi Mungu atamdumisha katika ndoa yake. Na wote mlokuwa hapa ambao hamjaolewa na hamjaoa na mnahitajia ndoa, kwa dua hizi Mwenyezi Mungu awape ndoa. Na wale wote ambao wameolewa mke mmoja mmoja, Mwenyezi Mungu awajalie wawe zaidi ya mke mmoja kwa waume zao. Na wanamume wote wenye mke mmoja mmoja, Mwenyezi Mungu atujalie tuongeze mke wa pili inshallah. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa tuingie katika utaratibu wetu wa dua.